Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko ametembelea miradi mbalimbali ya kijamii ya maji na vituo vya afya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi. Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko amekagua jengo la wazazi katika kituo cha afya Sibwesa na kuwataka wakandarasi kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa na utunzaji wa vifaa tiba kama anavyoeleza.
Simamieni kikamilifu haya mapungufu machache ambayo yameonekana kwenye jengo hili, kwa sababu ndio kwanza hatua zinaendelea, ni wakati mzuri wa kuyarekebisha ili jengo hili liweze pia kupata ubora ule uliokusudiwa. Zaidi ni waombe wananchi kwamba jitihada hizi zote zinazofanyika ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninachowaomba wananchi, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi katika kila jambo linalofanyika, kuhakikisha kwamba wananchi wake popote walipo, bila kujali wako karibu na makao makuu ya mkoa kwa kiasi gani, wanapelekewa huduma, wanapelekewa miradi, wanapelekewa uwezeshaji. Naomba sana katika ujenzi unaoendelea hapa, wananchi wa Sibwesa, hakikisheni hakuna kifaa kinachopotea. Yako maeneo mengine kuna wananchi wasio waaminifu wanachukua chukua kidogo simenti, nondo, mbao na mambo kama hayo. Msikubali mtu yeyote akafanya hujuma kwenye huu mradi. Mradi huu ni wa kwenu watu wa Sibwesa, ni wa kwenu, ni wa kwenu, ni wa kwenu. Ulindeni, utunzeni ili uendelee kuleta manufaa yaliyokusudiwa.
Naye mkuu wa mkoa alikagua mradi wa maji katika kijiji cha Kasekese wenye lengo la kumtua mama ndoo kichwani kama anavyoeleza.
Wakati mradi unapoendelea kujengwa, wananchi waanze kupata huduma mapema. Kwa hiyo kwenye mradi huu ambao haujakamilika kwa asilimia 100, lakini mnaendelea kupata maji. Mimi niwapongeze sana wataalamu wa RUWASA ambao wamesimamia mradi huu. RUWASA oye! Ukiona mradi umekamilika namna hii vizuri, basi ujue Chama cha Mapinduzi kiko nyuma yetu, kinatusimamia ili tuweze kutekeleza na wananchi waweze kupata manufaa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Maji oye! Kazi kubwa ambayo mnapaswa kuifanya sasa hivi, ya kwanza ni kulinda na kutunza huu mradi, kuhakikisha kwamba unatumika muda wote na unatoa huduma iliyokusudiwa. Na kwa maana hiyo kuhakikisha hakuna mtu yoyote anayeharibu miundombinu, anayeiba vifaa kwa ajili ya mradi huu au anayefanya hujuma ya aina yoyote ile ambayo itapelekea mradi huu kuweza kuharibika na kutokutoa huduma inayokusudiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hizi nyingi anazofanya. Hapa tulipo kila mtu anaona, miaka mitano sita iliyopita hakukuwa na hayo majengo tunayoyaona hapo ya kituo cha afya Kasekese. Kweli si kweli? Hii kazi yote anaifanya Mheshimiwa Rais. Mna kituo cha afya kizuri kabisa ambacho kimejengwa.
Haikuishia hapo, mkuu wa mkoa wa Katavi alikagua jengo la wodi ya wazazi katika kituo cha afya Karema lenye lengo la kuokoa maisha ya mama na mtoto kilichokamilika kwa asilimia 95 kama anavyoeleza mtoa taarifa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo cha afya Karema kilipata fedha kiasi cha shilingi milioni 400 kutoka serikali kuu kwa mwaka wa fedha wa 21/22 ambayo ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 4 21, na utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 1 mwezi wa 3 2022, na utekelezaji ulikuwa wa miradi ifuatayo. Mradi wa kwanza ulikuwa ni ujenzi wa nyumba ya mganga 2 in 1 ambao tayari ishakamilika, ujenzi wa maabara, ujenzi wa jengo la mama na mtoto pamoja na jengo la upasuaji kwa maana maternity complex, na ujenzi wa jengo la kuhifadhi maiti. Mkuu wa Mkoa, wa jengo la mama na mtoto na upasuaji kwa maana maternity complex imekamilika kwa zaidi ya asilimia 95. Jengo la mochari limekamilika kwa asilimia 85, imebaki phase ya pili ya umeme kumalizia meza za kuoshea maiti na uwekaji wa milango. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumebahatika kupokea vifaa tiba kutoka serikali kuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea vifaa vifuatavyo: ultrasound yenye thamani ya shilingi milioni 14 laki moja, X-ray machine yenye thamani ya shilingi milioni 157 laki nne sabini na tisa mia tano thelathini na tatu na jenereta ya kisasa kwa ajili ya umeme wa dharura na uboreshaji wa huduma yenye thamani ya shilingi milioni 65 laki saba sabini na tano mia tisa sitini na nne na senti nane. Lakini pia tumepokea radiant warmer with resuscitation table moja yenye thamani ya shilingi milioni mbili laki nne na elfu tisa na mia mbili. Lakini pia tumepokea vitanda na magodoro 23.
Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko ameagiza majengo hayo ya kituo cha afya cha Karema yaanze kutumika haraka iwezekanavyo kama anavyoeleza.
Vifaa vile vimeletwa kwa ajili ya Kuwanufaisha wananchi. Kuna x-ray iko pale, kuna ultrasound iko pale, kuna generator iko pale kwa ajili ya kuhakikisha umeme unakuwepo muda wote wa masaa 24. Nikupe wiki 2 tu kuhakikisha vifaa vyote hivyo ambavyo hamjaanza kuvitumia, hakikisha vinaanza kutumika. Kama vinahitaji majengo, jenga usiku na mchana, vianze kutumika. Kama vinahitaji tu kufungwa, tafuta wataalamu wanaovifunga vifaa hivyo viweze kutumika pale. Ndani ya siku 14 x-ray ianze kufanya kazi, generator ianze kufanya kazi, ultrasound ianze kufanya kazi, ili wananchi wao waweze kunufaika na yale ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameyakusudia kwamba mwananchi wake wa Tanzania popote alipo, hata kama ni mbali umbali wa kilomita 120 kutoka makao makuu ya mkoa kama huku Karema, Mheshimiwa Rais amesema anamfikia mwananchi huyo, na tumeona kweli Mheshimiwa Rais yupo mpaka Karema na vitongoji vyake vyote. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye!